Yes, warigani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Naam, tuna stori nyingi ambazo tumekuandalia ambazo utaenda kufahamu yale hasa yanayohusu habari za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nami nikitokea hapa visiwani Zanzibar zilipo headquarters zetu za 5 Media, na moja kwa moja ninaanza kumulika yale yanayogonga headline mbalimbali, huku nikutana na taarifa kutoka pale Dar es Salaam, Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu NBC Premier League. Pamoja na hayo yote, Dar es Salaam Young Africans wameamua kujibu mapigo kwa msemaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally kwa makosa ambayo wameweza kumshutumu. Kabla tujamwangalia Ahmed Ally, tukumbuke kwamba siku chache zilizopita, yani siku 3, kuliibuka kesi nzito kutoka kwa Ali Shabani Kamwe ambaye ni ofisa habari wa idara ya mawasiliano ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Katika makosa ambayo aliweza kushtakiwa ni pamoja kutakiwa kuweza kutoa mrejesho ndani ya siku 7, kulipa fidia shilingi bilioni 3, namba 1. Namba 2, kuweza kuomba msamaha kwa mmiliki wa taasisi ya Sunderland The Only One. Namba 3, alichotakiwa aweze kufanya ni kuhakikisha bwana mkubwa Ali Shabani Kamwe anatumia vyombo vya habari alivyotumia kuikashifu au kukashifu mtengenezaji na msambazaji wa chapa brand ya GSM kuweza kumwomba radhi. Sasa zikiwa zinakaribia kuisha hizo siku ambazo wamepewa na wanasheria, mambo yamezidi kuongezeka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku wao klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakiweza kujibu mapigo kwa kuweza kutoa notisi ya siku 5 dhidi ya msemaji wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anafahamika kwa jina la Ahmed Ally kutakiwa kuweza kulipa shilingi za Kitanzania jumla ya bilioni 10 kwa vitu kadha wa kadha ambavyo amevifanya. Kabla tujaangalia, lakini tujikumbushe kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi, wamekuwa wakitaniana kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho kinazidi kuimarisha dabi yetu ya Kariakoo na kufanya Simba na Yanga zionekane kuwa bora wakati wote. Makosa anaotuhumiwa Ahmed Ally, moja ni kuwaita Yanga wachawi, wakimuhitaji aweze kuthibitisha kama Yanga ni wachawi. Namba 2, Dar es Salaam Young Africans wamemtaka Ahmed Ally aweze kuomba msamaha kutokana na kusema Pacome na kumzungumzia wakati si mchezaji wao. Hayo ndiyo ambayo yanazidi kugonga headline mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Uncle Five. Usisahau kunifollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube yetu hii ya 5 Media. Bye tena mpaka wakati mwingine. Bye.